Mapumziko na tayari niko na mgeni Wilberforce Kikwasi. Huyu ni mtabiri mwandamizi na msimamizi wa shughuli za uchambuzi na uandaaji wa utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, na tunazungumza naye asubuhi ya leo kuhusiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini na jinsi ilivyozindua mfumo bora wa utoaji huduma na tahadhari za mvua za El Nino. Karibu sana.
Asante sana.
Ipi ni sahihi kutamka El Nino, El Nino?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza habari za ndugu wa Tanzania. El Nino ni neno, matamshi
Matamshi yake, nataka matamshi. Anayesema El Nino yuko sahihi au El Nino?
inategemea sana na asili yako katika nchi au kuzaliwa kwa lugha, kwa sababu kama tulivyo Watanzania, neno la Kiswahili linavyotamkwa mtu kutoka kanda ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maana ya Kilimanjaro, na mtu wa kutoka pwani, linakuwa matamshi ni tofauti kidogo, lakini bado ina maana sawa, tunaelewana katika jamii nzima. Kwa hiyo asili ya neno ni El Nino kwa sababu limetoka Amerika ya Kusini na ni neno la Kihispania. Kwa hiyo wenyewe wanasema El Nino, lakini kwa Kiswahili, kwa sababu unapoandika huwezi kuandika, unapoweka ile o, kuna ile alama juu ya o inawekwa kama apostrophe, lakini katika asili yetu sio alama huwa hatuziweke. Kwa hiyo inasoma kama El Nino kwa sababu katika uandishi kompyuta zetu maneno ya Kiswahili hakuna o yenye zile apostrophe.
Naam, nimefurahi kuweza kulifahamu hili. Kwa hivyo sahihi inatamkwa El Nino. Na tutazame sasa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, ni mfumo upi huu ambao unatajwa kwamba umezinduliwa? Niliona ikiwa imeandikwa kwamba imeshirikiana na taasisi moja ya utafiti ya nchini Marekani.
Asante sana, na kweli nawapongeza kwa kuweza kupata taarifa hizi, kwa sababu nyinyi mnapozipata ni kwamba zimeenea nchi nzima, kwa sababu Azam TV inaonekana sehemu kubwa ya nchi. Mfumo huu ni mfumo mahususi kwa ajili ya kuongeza nafasi ya wananchi wa Tanzania kupata tahadhari mapema na kuelewa kuhusu hali mbaya zinazotokana na hali ya hewa. Hapo awali tulikuwa na changamoto kwa maana kwamba Watanzania tunapoeleza mambo fulani ya utabiri wa hali ya lugha tunaitumia inakuwa na changamoto kuweza kutuelewa. Lakini kwa mfumo huu umekuja ukiwa na urahisi fulani. Mtu alipokuwa akifika katika kituo chetu kikuu cha takwimu na kuomba taarifa za hali ya hewa ya eneo fulani, ilikuwa inahitaji teknolojia kuziunganisha nyingi, au mtu unampa data au takwimu kamili aende yeye mwenyewe akaanze kuziweka. Sasa katika kuzichambua anaweza asizielewe, lakini kwa mfumo huu ni kwamba umerahisisha. Wewe unatuambia unachokitaka, au mfumo unauliza mfumo unachokitaka, mfumo unazalisha kitu unachokitaka, sio takwimu tena. Mfano, unataka kujua hali ya mvua ilivyo kwa kawaida katika Dar es Salaam, ilitakiwa wewe uchukue takwimu ukaingize kwenye mifumo ya kompyuta au mkodi mtu aende akafanye takwimu na kuchora ramani na kuonesha. Lakini kwa mfumo huu ni kwamba moja kwa moja unapoingia ndani yake unachagua unachokitaka, unakuchorea katika sekunde ile ile na kuelezea. Kwa hiyo unajua kwamba hapa Dar es Salaam sasa hivi hali ya mvua iko hivi, hali ya mvua kwa miaka 10 iliyopita ilikuwa namna gani. Kwa hiyo imekuwa rahisi zaidi na kukuwezesha kufupishia safari ya wewe kufanya maamuzi ya haraka, kwa sababu maamuzi hutegemea sana hali iliyopo. Sasa hali inatakiwa uione mapema ili uweze kufanya maamuzi ya uhakika.
Ni umahiri upi ambao mamlaka inautumia katika kuhakikisha kwamba inafahamu taarifa hizi mapema, lakini pia kuhakikisha zinawafikia wahusika?
Asante sana. Mamlaka ya hali ya hewa kwa kweli ni taasisi ambayo serikali imeiwezesha, kwa maana kwamba imeiwezesha kwanza kwa vitendea kazi, imeiwezesha vile vile kwa wataalamu. Ina wataalamu waliobobea sana na ina vifaa vingi vya kisasa. Katika kuhakikisha kwamba tunaona hali za hewa mbaya mapema kabla ya matukio, tunatumia vifaa vingi sana ambavyo ni vya kisasa na vinatumiwa katika dunia ya kwanza. Ikiwa na maana vifaa hivi ambavyo Marekani inavitumia, vifaa hivi ambavyo Japani inatumia, mamlaka ya hewa vile vile inavitumia. Na wataalamu wale wale ambao wamesomea ni wa Marekani na wataalamu wale ambao wamesoma ni Japani, Mamlaka ya hewa na wataalamu hao ambao wamesoma pamoja na hao wataalamu wakifanya kazi kwa wakati mmoja.